Kwamba hamna changamoto kuhusu nguvu za wananchi, huwa zipo, mwitikio ni mdogo. Wakati
Kwa nini mwitikio mdogo na wewe umekuja kusimamia?
Ukweli najitahidi katika usimamizi wa
Unajitahidije vitu haviji? Maana ngoja nikwambie, hii ni sheria.
Sawa.
Hii ni sheria, hii siyo ombi. Mwananchi kuchangia 10% ya mradi siyo ombi.
Labda tu nirudi katika mwanzo, kabla ya kuingia, baada ya kuingia mradi huu kuleta pendekezo la kwamba wananchi wanaweza kuchangia 10% katika ujenzi huu. Ni kweli nilifanya mikutano ya hadhara na kuita wananchi kushirikiana na uongozi wa kijiji kwa ujumla. Tulipoitana tukaelezana kwamba asilimia ngapi tunapaswa kuchangia katika mradi huu. Mradi umekuja wa shilingi milioni 91,525,350 senti 61 kwa ajili ya kujenga mradi wa TASAF ambao una 2 in 1 watumishi wawili.
Tunafahamu hilo, tunachotaka changamoto ni nini?
Baada ya hapo sasa tulipokuja maliziano ya namna ya kuchangia nguvu wa asilimia, na kweli tulijitahidi trip 36 tulichangia kwa ajili ya ujenzi huu, japo zilikuwa zinahitajika trip 35 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba hii, lakini kwa hali ilivyotokea katika maeneo yetu ya changamoto ya ardhi tulionayo, na kweli tulifanya juhudi tukapata hizo na trip, tukapata trip 27 kwa ajili ya mchanga na trip 12 kwa ajili ya moram. Hizo nguvu za wananchi walijitahidi katika mradi huu, ulituelekeza pia kwa namna ya uchangiaji tena wa kiwango cha maji, lakini katika eneo letu na jiografia ya Bitoto jinsi ilivyo, ukweli ni changamoto endapo mvua ikikisiri katika hali ya hewa iliyopo ni changamoto kubwa.
Mtendaji, Uliambiwa tiripu ngapi za mawe?
Tiripu 35 tiripu tena mwafaka, tiripu 27 zikaja katika wakati.
Na zote zikaja kwa wakati, mchanga zikaja Haya, mratibu, changamoto hapo ni nini?
Changamoto ilipokuja katika namna
Ngoja, kwa sababu hapa tulichoambiwa changamoto ni nguvu ya wananchi, na wewe mtendaji unasema vilikuja kwa wakati. Haya, mratibu, hapo changamoto tena ni nini?
Hapo sasa wao ndo watakuwa leo wananigeuka kwa sababu huu mradi wamefunga mkataba tarehe 20 na kitu mwezi wa 12 ndo wameanza utekelezaji. Ni pamoja na miradi mingine kama 8 hivi, lakini mradi huu na mami ukawa nyuma sana kwenye utekelezaji kuliko miradi yote. Na baada ya kufuatilia kuuliza, wakatuambia changamoto ni mbili. Kwanza, mchango wa jamii haufiki kwa wakati. Kwa hiyo fundi alivyoanza kujenga yale mawe, kuna wakati wakasubiri yaongezeke mengine jamii ilete. Pili, ikaja ubovu wa njia. Ndio changamoto walizoniambia kwamba material hayafiki kwa wakati.
Naomba twende kwenye eneo la changamoto. Mimi nataka nimalize eneo la changamoto ya wananchi, iko sahihi? Katibu wa chama yuko hapa, niko sahihi kwamba wananchi walikuwa hawaleti vifaa kwa wakati?
Wameleta kabisa.
Vilifika
Yaani ilifika kwa wakati. Mawe pamoja na mchanga ni kwa wakati, kila kitu.
10% ya nguvu za wananchi tayari imekamilika yote.
Ndio.
Labda hapo ninaomba niingie katika kwenye 10%. Tuliambiwa kuchangia hizo tilipu za mawe, tukaambiwa kuchangia tilipu za mchanga, tukaambiwa kuchangia tilipu za moram, lakini pia tukaambiwa kwa namna ya maji tunapaswa na sisi tuchangie katika 10%. Changamoto kubwa kabisa sisi naweza nikasemea katika kijiji chetu ni changamoto ndogo ambazo za mawe na za maji na mchanga. Ndio ninaweza nikasema kwamba hizo ni ndogo ambazo asilimia ndogo ambazo
Nataka kufahamu kwa maana kwa changamoto ile ndio maana vifaa vilichelewa kufika.
Kuchelewa kwa kufika
Hatuna changamoto. Ngoja mtendaji nikwambie.
Kwa wananchi,
Kwa wakati sisi hatuna changamoto. Hivi hivi sio kama tunaelewana.
Labda hajaelewa, labda ni
Ngoja mtendaji. Tunachotaka kufahamu sisi, usimamizi wako mtendaji wa wananchi kusogeza vifaa site uko salama? Sasa changamoto
uko salama katika upande ule, uko salama.
Changamoto unaniambia iko wapi? Kwa sababu tunachokihitaji, tulihitaji kukuta huo mradi umesimama na unaendelea. Lakini huu mradi tukaambiwa ulikuwa uendelee kwa sababu wananchi walikuwa waleti vifaa kwa wakati. Sasa udhibitisho kwamba vifaa vilikuja kwa wakati. Mratibu, hapa tunachoweza kusema sisi bado wale mafundi tunaowapo kazi bado ni tatizo. Haya, sasa hivi tuko hapa na tumekubaliana, waambie wamekimbia.
Sisi tumekuja kuboresha, tunataka daktari awe.
Engineer, unaweza kuangalia warau tukukute site vifaa vipo, unasema mimi kila nikija kila siku sikuti nini, lakini wewe mwenyewe haupo.
Huyu hapa tumeongea naye anajenga hapa pia anajenga na Nyanchenche. Kwa kipindi tunatoka pale alikuwa anasema ndio anaelekea kuja. Kwa sababu nikamwambia kwa spidi ambayo sisi tumeshaondoka hawezi kutukuta huku.
Kwa nini hayuko saiti?
Ndio yuko Nyanchenche.
Kwa sababu kuchukua miradi miwili, yeye ana nguvu ya kutengeneza miradi miwili.
Pia anajenga Nyanchenche
Katibu yeye amechukua miradi miwili, kwa maana ana uwezo na miradi miwili. Hapa tulitakiwa tuwepo.
Tutakwenda kulizungumzia Yuko Nyanchenche.
kule.
Tatizo siliko hapa wazee, tatizo tunalo hapa.
Tutaenda kuunganisha kule.
Katibu, tatizo letu tunalo hapa. Huu ni mradi na ule ni mradi. Lazima huu mradi tupate ufumbuzi wake. Hatuwezi kuisha kutoka kwenye huu mradi, ina maana tuache tutengeneze wa Nyanchenche sasa.
Kwenye swala labda ambacho nilikuwa napendekeza nijaribu kuzungumza katika swala letu la namna mradi unavyo, kwamba ni kwa nini kwa sasa hivi uko kwenye hatua hii ambacho kipo sasa hivi maeneo yetu ya kusafirisha mradi unavyopaswa sasa, namna ya kuanza kujenga unatakiwa usafirishe tofali kuja huku, lakini fundi baada ya kuonekana changamoto iliyopo ni njia ya usafirishaji wa tofali, hatua iliyopo kwa sasa ni ufyatuaji wa tofali ambazo zifyatuliwe ndani ya eneo husika ili mradi ufanyaje uendelee.
Uendelee.
Na hadi sasa tofali zilizopo hapo sasa hivi ni wanako wanafyatua.
Wako wanafyatua tofali zingine nizo hapa.
Hizi hapana, hazipo.
Hizo ni za wapi?
Hizo ni zingine za mradi mwingine ambao upo kwa ajili sisi tulipata katika eneo letu kwa ajili ya upungufu tulionao.
Sasa mtendaji, kama iko hivyo, kwa sababu huu mradi umeanza lini?
Ndio. Huu mradi katika kufunga mkataba sisi tumefunga tarehe 12 mwezi wa 12.
Mwezi wa 12. Leo ni tarehe ngapi na mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10. Leo tarehe 15.
Tungekuwa tumeanza kufyatua hizo tofali leo tungekuwa na tofali ngapi?
Nyingi, tungekuwa tumepiga hatua kwa kweli kwa watu.
Sasa hatuwezi kuzungumzia vitu vya sasa hivi kwamba tubuni sasa hivi. Ile tulishaona mvua mwezi wa 12 mvua ilishaanza kunyesha. Kwa hiyo tungekuwa tulishaanza kufyatua tofali leo tungekuwa na tofali nyingi. Tunabuni wakati tumeshachelewa.
Mkataba unasema mwisho lini?
Mwezi wa 12, mwezi wa 4 tarehe 12.
Kwa hiyo injinia, mimi nachoshauri hapa tupate ufumbuzi wa hapa na Wanyanchenche tutakwenda hapa, tunafanyaje ili mradi uanze haraka iwezekanavyo, kwa sababu au uendelee.
Ufumbuzi wa hapo kama tunavyoona jamvi limeshamwagwa kwa hapa, kinachofuata tunatoa maelekezo kesho setting ifanyike, kwa sababu tofali tayari zipo, waanze kupandisha boma na huku wanaendelea kufyatua.
Tarehe 10
Hicho ndicho nachotamani, kesho waingie mzigoni.
Ndio kinachotakiwa.
Mtendaji, tumeelewana? Mtendaji wa kata,
Niko vizuri sawa.
unasikia tulichokubaliana? Mtendaji wa kata, una mamlaka ya kusimamia kata yako. Kesho mafundi wawe site.
Una kamati ya jamii umechaguliwa
Sijui kama tumeelewana.
Nimekuelewa mkuu.
na nani?
Haya, unashauri nini au utachukua hatua gani kuanzia sasa hivi?
Mimi nitachukua hatua ya kumfuatilia fundi na kuhakikisha anakuwepo hapa site.
Kwenye mkutano mkuu wa kijiji.
Mwenyekiti unaongea kihuni? Nzengo ndio nini? Nani mwenyekiti wa
Bwana Stanley Maguzu ni afisa mtendaji wa kata hii ya Bitoto. Kesho nitahakikisha fundi anakuwepo hapa site kwa ajili ya kuendelea na shughuli za ujenzi.
Changamoto iliyosababisha angalau tumekuwa hatua nyingine, mojawapo ni sababu ya miundombinu kuharabara, yani ililazimu material kufika hapa,
Maana wana viburi hapa.
Asipokuja itabidi niwasiliane na nyinyi ili niweze kumchukulia hatua.
yani njia.
Tafute umkamate,
Ndio.
Huu ulikuwa mwezi wa
sio sisi. Sisi tumemaliza kutoa maelekezo. Mtafute uvae nini, mkamate. Na ukishamkamata sisi tunawaambia huko wanavunja mkataba.
Naitwa Vitus Magoke Msuka, mwenyekiti wa kamati ya jamii kazi ya kijiji.
Tuelezee mradi wako.
Mradi unaendelea vizuri japo changamoto zilijitokeza, lakini kwa hatua hii iliyopo ni angalau. Sababu kubwa ni miundombinu. Kukatika kwa barabara ilisababisha material yasifike kwa wakati. Unaona, ililazimu kufikisha material kwa bodaboda,
Material gani mnapakia kwenye bodaboda?
mfano kama sementi, mbao, naona ndio hivyo.
Ehe. Baada ya changamoto hizo mmekaa na kamati yako mkaweka utatuzi gani?
Utatuzi uliopo ndio maana mpaka sasa hivi tunaendelea na hatua nzuri.
Hatua gani?
Hatua ya msingi tayari ishakamilika, naona, na uwepo wa kusogeza tofali, changamoto bado ni ile ile. Ndio maana tukaona kwamba tuanzishe ufyatuaji wa nini wa tofali hapa site.
Na mpaka sasa una tofali ngapi?
Na tofali 1600.
Na Yako hii ina gharimu tofali ngapi?
3,400.
Labda mwenezi.
Mimi ushauri wangu pia nashauri tu kamati, mwenyekiti wa kamati, umeaminiwa na kijiji hiki, lakini pia mimi naweza nikasema umeaminiwa na Chama cha Mapinduzi ili kusimamia hili jengo liishe. Niombe ujiondoe kwenye sehemu ya utumishi, wewe ni jamii. Hili jengo lisipokamilika kwa wakati na ikatokea shida lisikamilike, itakuwa umesababisha wewe, kwa sababu wewe ndio unaizinisha fedha, lakini wewe ndio umetunga mkataba. Naamini inawezekana kwenye mkataba, sio mnaenda kutungia wapi mkataba? Umefungia wapi?
Mkataba tunafunga hapa hapa.
Umefungia hapa.
Hapa hapa.
Hongera kwa hilo, kama maana sehemu zingine tunapita wameenda kufungia wilayani. Kwa hiyo mwenyekiti, sisi kama Chama cha Mapinduzi tunakupa maelekezo kwamba ufate utaratibu, lakini wewe ndio tunayokutegemea kwenye jamii. Familia yako si yuko hapa? Na familia yako ndo wanapatia hapa matibabu. Sasa tunaomba usiingie kwenye kishawishi kingine. Simamia kwa uzalendo, uwe mzalendo kabisa kama walivyokuamini hiki kijiji kwamba ukasimamie. Usipokee maelekezo mengine nje ya mfumo. Mafundi wakiwa wapo, tuwasiliane. Nitakuachia namba ya simu hapa. Tuwasiliane kwamba leo tuna siku mbili hakuna mafundi.
Na kuahidi halitaharibika jambo.
Haya, asante.
Na kuahidi halitaharibika jambo. Naam.
Sisi, mimi kwanza naitwa Adamu. Ni mjumbe wa sekretarieti lakini ndio kaimu wa katibu. Nitoa maelekezo kama sekretarieti ya chama. Sisi tunaelekea kwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na mwakani uchaguzi mkuu. Uchaguzi huu kwenda kuomba kura, sisi tunanadi utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi huduma za kiafya zimo. Na tuliahidi kwamba kufikia 2025 tutahakikisha tutajenga nyumba za watumishi wa afya. Na ndio maana sasa hivi tumeamua, serikali imeamua kuleta hela kwa ajili ya kujenga nyumba za watumishi wa afya. Kwa hiyo nachoomba, nachokutaka, simamia. Na tunahitaji kwamba kufikia tarehe 12 mwezi wa 4 nyumba hii iwe imekamilika, ikabidhiwe. Na tunatoa maelekezo kwenye chama, katibu wa chama, mwenyekiti wa chama, hakikisheni kila siku chama kinakuwepo kusimamia haya majengo, kwa sababu ndio ilani yenu. Na wala sio kwamba mwenyekiti wa kamati awazuie kufika hapa, nyinyi ni wajibu wenu. Kama haupo mwenyekiti wa tawi, katibu wa tawi ahakikishe anaangalia na atupe taarifa kila siku ujenzi unaendeleaje, ili mkataba huo unaeleza tarehe 12 mwezi wa 4 nyumba hiyo imekamilika, tuhakikishe tukabidhi nyumba watu wahamie, ili watumishi wetu wa idara ya afya wafanye kazi bila kuhangaika. Naomba kuwasilisha.
Naam, nashukuru. Lakini pamoja na hayo, kwa changamoto hii ambayo tunaipata mpaka sasa hivi, ukiangalia kwa sasa hivi hali ni angalau. Kungekuwa na uwezekano wa kurekebisha hii barabara, huu mradi ungeenda kuisha mapema, tukaondokana na adha ya kufikisha material kwa shida. Mfano kama tunatumia bodaboda inakuwa ni shida, ndio inasababisha tunachelewa. Kama ingewezekana sehemu korofi zikarekebishwa, angalau kurahisisha kufikisha material kwa wakati. Naona
mwenyekiti wa kamati, wewe ni mwakilishi wetu wa jamii, wewe unatakiwa usimamie ujenzi wa nyumba. Swala la barabara sio kazi yako. Wewe msimamie mkandarasi anayejenga, ahakikisha amekukabidhi nyumba tarehe 12 mwezi wa ngapi? Wa 4. Hilo jingine wala usijiingize. Na hata kama mheshimiwa diwani angekuwepo hapa, viongozi wetu wangu wa chama hawatakiwi kuyasemea hayo. Sisi tunachohitaji tarehe 12 mwezi wa 4 nyumba ikabidhiwe. Simamia hilo, na tunakuomba na tunakutaka, hakikisha tarehe 12 mwezi wa 4 kabidhi nyumba kwa wanajamii waliokuchagua wewe kuwa mwenyekiti. La sivyo ukizidisha tarehe 12 utakuwa na wewe hautoshi. Umenielewa mwenyekiti? Haya, asante.
Nashukuru.
Viongozi wa
Katibu kata CCM.
Ninashukuru kwanza kwa kututembea na kuona huu mradi wa TASAF, na kweli mradi wa TASAF unaendelea pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo, na tunaamini kwamba kufikia tarehe 12 mwezi wa 4 jengo lilikuwa limekamilisha. Tunaahidi ndugu viongozi wa chama wilaya. Asante.
Naitwa nani?
Naitwa John Siantemi Karumbete.
Jitokeza hapa. Sisi tulimwambia mwenyekiti huu msingi tuuvunje, mwenyekiti wa kijiji, kwa sababu uko kimakosa, utengenezwe msingi mwingine, lakini akasema niachieni msingi wangu. Sasa hayupo sasa. Sasa kidogo ilituletea shida na ule uhamasishaji sasa ukawa ni mdogo, tukawa tunashawishi kwamba angalau msingi urekebishwe au tuanzishe upya. Lakini ndio changamoto ambayo ilitukuta hiyo. Sasa
Nipe namba ya mwenyekiti wa
tungesaidiwa sana kwa
tupe namba ya mwenyekiti wa kijiji. Engineer haraka iwezekanavyo, rekebisha msingi.
Unasikia?
Sijui kama umenielewa.
Tofali zianze kufanya kazi.
Fuata ramani ya engineer aliyowapeni kama nyinyi wataalamu, rekebisheni msingi. Hatutaki kusikia habari ya mwenyekiti kakataa. Kakataa tofali zilizozee pale. Maana hatuwezi kujenga tofali za mheshimiwa mbunge haziwezi kuja hapo.
Sekretarieti wamekuja hapa wameelekeza.
Chama sasa.
Chama wilaya wametuelekeza kwamba tubomoe huu msingi tumepewa ramani, wahakikishe tubieni hiyo ramani.
Au Tuchukue namba yake tumuite ofisini.
Kwa sababu si lazima tutawaita kwenye tathmini.
Wote hapa.
Wote hawa wanatakiwa waje kwenye tathmini hawa.
Sawa.
Na tukiwaita mje mtoe na hiyo changamoto, na sisi tumetoa maelekezo na kule tutamwambia. Wa kwake kweli.
Shida.
Huu umekuwa msingi wa mwenyekiti, mnamwacha tu.
Alafu unamuacha tu, katibu unamwacha Au unaungana naye?
Mwenyekiti hapa hapa.
Hapana, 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 siungani naye. Isipokuwa hata sisi tulimshauri kwamba huu msingi uvunjwe.
Unamshaurije mwenyekiti? Au wewe unamshauri nini? Yeye mwenyekiti ni nani? Ngoja nikwambie, mwenyekiti kwenye maendeleo ya watu yeye anazuia ni nani? Kuna kumshauri hapa? Akae pembeni, kazi za serikali zifanye nini? Siende. Haya huu ni mfuko wa jimbo, ni fedha hizi. Alafu mnakaa mnamchekea mtu kisa ni mwenyekiti.
Masuala ya kisiasa.
Hapana.
Labda hapo mimi Mwenyekiti wangu yupo, lakini pia sisi tumeleta kama wataalamu ngazi ya kijiji, ngazi ya kata kwa ajili ya kushauriana.
Katibu, hakuna masuala ya kisiasa hapa.
Lakini kumbukeni mwenyekiti wakati mwingine ndo ana jopo la watu wale kwa wote ambao jamii anayo.
Mzidi mwenyekiti wa chama.
Ndio maana nasema kwamba mwenyekiti wa hapana, hawezi kumzidi.
Anamzidi mwenyekiti wa chama. Sasa
Maana yake wenye viti wa chama au viongozi wa chama tunaomba tusaidiane kwa hili ili mradi tuweze kusonga mbele.
Ndio umeniambia la maana chama kinapoona sehemu kuna makosa kisimame.
Kwamba tuweze Lakini pia mimi nishawahi kutoa taarifa kwa ngazi ya chama, mheshimiwa diwani, nikamwambia tena mwanzo kabisa awali msingi hata bado unatakiwa kuanza, lakini mwenyekiti mwenyewe akawa ni kipaumbele ni kusimama kusema kwamba mimi nimeanzisha, mimi nitafanyaje. Lakini pia taarifa zote nimeshatoa, mtendaji wa kata, mheshimiwa diwani, zote taarifa hizo. Naam.
Sisi tumeshatoa maelekezo. Waache kulizungumzia hilo. Kama sekretarieti ya wilaya imeshatoa maelekezo, hebu wewe fanya kazi ya utekelezaji, wala usilizungumzie kabisa hilo.
Sawa.
Engineer Sulu unasema ulishawapa ramani?
Wewe mwambie mwenyekiti kwamba nimeambiwa nibomoe, na nyie mtakuja kwenye nani kule kwenye majumuisho tutawaambia.
Sawa.